Asante sana ndugu waandishi wa habari, tumefika Mwanza na tulikubaliana kote kwa pamoja kwamba kinachotuleta Mwanza ni kuja kuangalia yale ambayo yanafanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi yetu, mama yetu, na tulisema vitu ambavyo tunaangazia ni vile ambavyo vitawagusa jamii moja kwa moja, miundombinu, afya, elimu pamoja na biashara. Na moja kwa moja hapa tulipo tuko Butimba kwenye mradi wa maji. Sisi sio wataalamu, lakini tunataka tuone kwa macho ni nini ambacho kinaendelea hapa Butimba. Tunao wenyeji wetu watajitambulisha, ambao ni wataalamu, watatuelezea kitaalamu ni nini ambacho kimefanyika hapa Mwanza Butimba, kwa sababu tunajua kwenye upande wa maji Mheshimiwa Waziri Aweso ameupiga mwingi sana. Tunataka tuone, je, yale maneno ambayo tulikuwa tunaambia ameupiga mwingi, ameupiga mwingi, tuyaone sasa kwa macho yetu sisi wenyewe. Karibu mzee wangu.
Karibu kiongozi.
Asante sana ndugu yangu. Kwa jina naitwa Mhandisi Celestine Mahubi, ni mkurugenzi wa usambazaji maji katika jiji hili la Mwanza, lakini pia ni msimamizi wa mradi huu toka kuanzishwa kwake mpaka kukamilika kwake.
Ndio. Ndio. Mpaka kukamilika kwake. Nitakuuliza maswali machache. Mradi huu ndio ule ambao watu walikuwa wanapiga kelele kwamba Ziwa Victoria lina maji lakini watu wa Mwanza hawana maji. Na je, unahudumia watu kiasi gani na vijiji vingapi?
Kwa sasa hivi huu mradi baada ya kuwa umekamilika unahudumia watu 450,000.
450,000.
Watu wananchi 450,000 wanaoishi katika kata zifuatazo: kata ya Mkolani, kata ya Buhongwa, kata ya Nyegezi, kata ya Kishiri, kata ya Igoma na kata ambazo mbili zaidi ambazo ziko wilaya ya Magu lakini ziko karibu na hili jiji la Mwanza, ambayo ni kata ya Kisesa pamoja na kata ya Kisesa na kata ya
Okay. Okay. Mkolani, Buhongwa, Nyegezi, Kishiri, Igoma, Kisesa. Ya wapi nani ambazo ziko Magu?
kwenye mradi
Kwenye mradi wa Magu.
Kisesa na Bujora.
Na Bujora.
Lakini vile vile hiyo mwanzoni nilisema ambazo ziko wilaya ya Nyamagana, lakini vile vile unahudumia kata ya Nyamongolo ambayo iko katika halmashauri ya manispaa ya Ilemela.
Okay, kwa hiyo ni watu 400,000 na kata ziko ngapi toto?
Kata ziko kwa upande wa Nyamagana ziko 6, upande wa Magu 2, lakini upande wa Ilemela kata 1.
Magu 2. Umeona hiyo? Kwa toto ni kata 9.
Kata 9
Kata 9 ambazo zinahudumiwa zenye watu 400,000.
na nusu.
Ambazo before that nataka kujua miradi mingi tunajua kwamba ilikuwa imeanzishwa na viongozi ambao wametutangulia, ikiwemo hayati John Pombe Magufuli. John Pombe Magufuli mradi huu aliuacha kwenye hali gani, na mama kazi yake aliyoifanya kwenye mradi huu ni kazi gani alio add nguvu zake yeye?
Asante sana ndugu
BABALEVO Mtangazaji.
mtangazaji.
Nasema tu BABALEVO au mwandishi wa habari.
Okay, asante sana mwandishi wa habari.
Yeah.
Huu mradi umeanza mwaka 2002 kutekelezwa.
Okay.
Kwa hiyo wakati mpendo wetu Dr.
Okay.
Pombe John Magufuli anafariki, huu mradi ulikuwa 20% tu ya utekelezaji.
20%.
20 ya utekelezaji wake.
Okay.
Kwa sababu huu mradi ulikuwa kwenye taratibu ya usanifu na ujenzi. Kwa hiyo ile 2002 yote ilikuwa kama ni usanifu peke yake kabla ya kuanza kuchora na mchoro 2022.
Kuchora michoro na nini 2022. Yeah.
Kwa hiyo ujenzi halisi tumeanza 2023.
Na 3.
Kwa hiyo tunaweza kusema asilimia kubwa ya mradi huu umetekelezwa kwenye uongozi wa Dr.
Yeah. Uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Samia Suluhu Hassan.
80% ya utekelezaji wa mradi huu ambao unahudumia watu zaidi ya 400,000, kata zaidi ya 9, kata kubwa za Mwanza, 80% ni nguvu ni kwenye utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sahihi. Mradi huu unahudumia watu 400,000 kama ulivyosema. Nataka kujua kitu kingine. Kwa sasa hivi watu wenye hizo kata 9 wana uhakika kiasi gani cha kupata maji ya kila siku? Au ndio vile vile kwamba maji yapo leo kesho hakuna?
Katika hizi kata nilizozisema, Mwanzoni zilikuwa zinapata maji mara mbili tu kwa wiki, kwa sababu ya chanzo tulichokuwa nacho kimoja katika jiji hili la Mwanza kilikuwa kimezidiwa, chanzo cha Kapiri Point.
Okay. Kapiri Point ya.
Kwa hiyo sasa tu baada ya kuanzisha chanzo hiki, sasa hivi maeneo mengi sasa niliyoyataja hiyo, kama kila kitu kiko sawa, wanapata maji siku zote 7 kwa wiki,
Masaa 24.
masaa 24. Lakini sasa kukiwa na changamoto, kwa mfano labda pampu imeleta shida, bomba limeleta shida, au labda kuna tatizo dharura yoyote imetokeza, hapo inaweza ikatokea kwamba watu wanaweza wakakosa maji kwa siku moja.
Yeah. Dharura tunasema.
Lakini baada ya hapo hali ikirudia katika hali ya kawaida na operation zikiwa katika hali ya kawaida katika kata hizi, watu wanapata maji masaa 24.
Masaa 24. Aya, kwa kama tuko pamoja na kiongozi kwa maelezo yake. Mradi wa maji, jina au mradi unaitwaje?
Ni mradi wa maji wa chanzo cha maji Butimba.
Chanzo cha maji Butimba. 80% utekelezaji wake umefanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, na mradi huu unahudumia watu 400,000. Na baada ya kuanzishwa kwa mradi huu wa wananchi hao 400,000 ambao wako kwenye kata 9 ambazo ziko hapa Mwanza na zingine ziko Magu, wanapata maji kwa masaa 24. Na kama ikitokea itilafu ambayo inatakiwa ukarabati, hiyo siku moja. Baada ya hapo ni 24 hours watu wanatakiwa wapate maji kwa maelezo ya mtaalamu. Sasa tunataka tukachungulie tuone kama kuna mtu mwingine yote. Tuko na ndugu zako hapa, maana ukishaongea kiongozi hawa wanabidi wafuate tu. Jitambulisheni jamani.
Kwa majina naitwa Engineer Joseph Malimi Shilinde, ni mtaalamu wa umeme na mitambo, kwa Kiingereza ni electromechanical professional, na ndo msimamizi mkuu wa planti ya Butimba.
Yeah. Wewe ni mtaalamu wa umeme na mitambo. Yeah. Ah, okay.
Karibuni sana.
Tena.
Asante, mimi kwa majina naitwa Martin Kajode, ni mtaalamu wa tiba na ubora wa maji chanzo hiki cha Butimba.
Yeah. Ah, kuyatibu maji. Maji huwa yanatibiwa ili yasije yakaleta madhara mtaani.
Madhara kwa watu.
Hapa tena kwa kiongozi wangu.
Ya, kwa majina naitwa Joseph Kweka, mimi ni mhandisi mitambo. Ya, tupo hapa kwa ajili ya kusimamia mitambo ifanye kazi vizuri na watu wapate maji masaa 24.
Yeah. Kwa pamoja tukisimama hapa na wataalamu wangu, kwa pamoja tunaweza tukasema mama hana deni.
Mama ana deni.
Mama hana deni.
Mama hana deni kwenye mradi huu.
Mama hana deni.
Mama ana deni.
Ah, naomba hilo bango tushike kwa pamoja, wote kwa pamoja tuseme, tupate na picha ya kusema mama hana deni.
Na mama kwenye mradi huu mama hadaiwi.
Lakini pia tulikuwa tunataka tupate status ya Mwanza nzima in general.
Wala hamna shida, kwanza tumalize kwanza hii alafu tulikuwa tunaendelea tunanili. Naweza nikaongea? Anakutafuta maneno. Tukiwa hapa Mwanza, chanzo cha maji Butimba, kwenye mradi mkubwa wa maji unaohudumia kata zaidi ya 8, kata 9 tuseme za hapa Mwanza pamoja na Magu. Mradi huu unahudumia watu 400,000 na zaidi kwa hapa Mwanza. Niko na wataalam na wao kwa pamoja wanasema mama hana nini?
Mama hana
Hana deni.
Hana deni hapa.
Hana deni.
Haya, hao ni wataalam. Sasa twendeni tukashuhudie kwa nini wanasema mama hana deni. Tuko na mainjinia, tuko na wataalam wanahusika na masuala ya maji. Na kilichotuleta hapa sisi ni kutaka kujua na kushuhudia na kujifunza pia ni nini huwa kinaendelea kwenye chanzo cha maji. Mzee wangu, kama unaweza kutueleza kwa ufupi ni nini ambacho kinafanyika hapa kwenye mradi huu?
Asante sana. Kinachofanyika katika mradi huu, hiki ni chanzo na kituo cha kutibu maji ambacho kinaitwa Butimba.
Yeah.
Maji yetu chanzo chake ni Ziwa Victoria kama unavyoliona liko pale.
Ziwa liko pale, yes.
Pale chini tuna pampu za maji ambazo zinasukuma maji mpaka hapo.
Okay.
Ina maana hayo maji yanapokuja yanakuja ni raw water ambayo hayajafanyiwa tiba yoyote mpaka hapo.
Mpaka pale. Ndio.
Baada ya kufika hapo ndio tiba, ndio maana unaona kuna wataalamu wa tiba hapa, tiba inaanza kufanyika.
Yes.
Lile jengo unaloliona pale nyuma ni jengo la madawa ambayo dawa zinasukumwa kuja huku kwenye mtambo wa kutibu maji.
Pale. Madawa makemi kwenye okay.
Kwa hiyo maji yanaposukumwa na pampu zinazotoka ziwani yanafikia hapo eneo ambalo tunasema ni eneo la mwanzo la kupokelea maji.
Ndio.
Kitaalamu inaitwa cascade aerator, ambayo inachanganya sasa maji yanachanganywa na oksijeni ili kuondoa ile harufu harufu ambayo inakuwepo kwenye maji bali inakutana na hewa hii ya kawaida.
Ndio. Ndio. Yeah, that's true. Yeah.
Baada ya hapo sasa tunaanza Taratibu za kutibu maji.
Kuyatibu maji, yes.
Hapa hili eneo hili tulilo hapa inaitwa flocculator.
Ya hapa. Umeona hapa?
Ina maana maji yale tunayachanganya na dawa yanakuja hapa unaona kama yanavyo, unaona kama ile nani inazunguka ile inatibua, inachanganya na dawa ili kuweza kukamata lile tope.
Ya hapa. Tope. Sawa, sahihi kabisa.
Tope la lililokuja na maji hata kama ni kidogo liweze kubaki hapa, na ndio maana unaona zina fomu kama hizo flocs hizo nani, vitu vinakuwa vikubwa vikubwa ili vizame chini.
Ya. Tope lina, yes, yes. Okay.
Vikizama chini sasa maji ya juu tunayachukua tunayaleta kwenye hii process ya pili hapa, ambayo kwa hapa tunafanya sedimentation ya kwamba maji sasa yale yaliyo na kitope yanashuka chini, yale ambayo hayana tope yanapanda juu, na kwa kutumia hivyo vitobo unavyoviona sasa yanatembea kwenda kwenye process nyingine inayofuata.
Yeah. Hapa. Yeah. Yanapanda juu, ndio. Ah! Yale, sio mchezo. Hebu tupite kidogo pale. Hebu tupite kidogo. Na ni kata ngapi zingine ambazo bado tuna shida ya maji hapa? Angalia. Angalia msikanyage waya mkakata waya ndugu zangu. Maji yakakatika huko. Ikaonekana kama ni sisi.
Kwa hiyo tukitoka kwenye hii hatua ya sedimentation inaingia hatua ya tatu, ambayo hii hatua ya tatu inaitwa filtration, na tunatumia teknolojia inayoitwa sand filter, na hapo chini ni mchanga, na maji yale ya juu yale ambayo tope limebaki chini yakachukuliwa ya juu yanakuja hapa kwenye kuchujwa pia.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo maji yanapita kwenye mchanga.
Okay.
Kama jinsi unavyojua teknolojia za huko nyuma, wazee walikuwa wanatumia mchanga kwenye ndoo kuweza kuchuja maji.
Yes. Yeah, yeah, kwa ajili ya kuchuja maji, yes.
Kwa hiyo ndicho kinachotumika kwamba at least hata tope kidogo lililobaki kidogo likifika hapa linabaki kwenye mchanga, ili huu nani tope hili hapa sasa litabaki hapa, lakini vile vile tutalitolea hapa hapa kulimwaga, kulipeleka kwenye drying bed kule pembeni kule.
Likifika hapa linabaki kwenye mchanga. Yes. Pembeni kule.
Kwa hiyo maji mangavu sasa yaliyo safi yanapita kwa chini yanaingia kwenye
Okay. Yeah. Yeah. Yana kwa chini kwenye matanki sasa.
matenki sasa, ambayo tunasema ni contact tank, lile tenki ambalo lina maji ambayo hayajawekewa, hayajatibiwa.
Okay. Yes. Hajatibiwa. Yes.
Alafu hapo sasa ndo tunapoweka chlorination dawa ili yaingie kwenye clear water tank. Yakiingia clear water tank, lile jengo unaloliona kule mwisho ni jengo la pump, ambazo pampu hizo sasa zinapeleka mtaani Hilo tenki la Nyegezi pamoja na tenki la Sahwa, ambapo maji kutoka huko sasa yanasambazwa kwenda kwenye hizo kata zote nilivyozitaja.
Oh. Zinapeleka mtaani sasa. Okay. Kwenye ulizozitaja kata 9. Bana, kwa macho yetu tumeshuhudia kile ambacho kinaendelea hapa katika mradi wa maji Butimba, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwaona jicho la upendo, jicho la kutekeleza kile ambacho alikiahidi watu wa Mwanza. Mradi huu ni mkubwa sana na tumeona procedure zote zinazofanyika hapa ili kuhakikisha maji yanayoingia mtaani ni maji safi na salama kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Tunampongeza sana Waziri wa Maji Jumaa Aweso kwa namna ambavyo alipewa pesa kwa ajili ya kutengeneza mradi huu na amepambana mpaka mradi huu umekwisha na ni 100% tayari huko kwa ajili ya kuhudumia watu. Tumeambiwa na tunakalili hilo kwamba mradi huu ulikuwa uko 20% tu mpaka Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli anafariki. Kwa mzigo mkubwa zaidi ya 80% uliachiwa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan ili kuhakikisha maji yanafika mtaani, na mama kayafikisha mtaani. Na ndio maana kwa pamoja tumesema mama hana deni katika mradi huu wa maji hapa Butimba. Kwa kusema hayo machache, nashukuru sana mtaalamu, nashukuru sana wataalamu wangu kwa ushirikiano ambao mmeonyesha. Tayapeleka sifa zenu kwa Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso, ni rafiki yangu, ni mtu mmoja kati ya watu ambao anapambana sana. Sisi tunamfuatilia kila kona. Amepata watu wazuri wakarimu ambao wametupa ushirikiano kwa 100%. Pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza kwa namna ambavyo ametupa ushirikiano, ametupa watu wa kuweza kutusaidia, kwa sababu sisi sio wataalamu, tumepata wataalamu. Muda huu jua linawaka, lakini wako tayari kutusaidia, kutuelewesha nini ambacho kinaendelea hapa. Kwa kusema hayo machache, tunasema mama hana deni. Tumeona namna ambavyo maji yanatibiwa, namna ambavyo maji yanaondolewa sumu, namna ambavyo maji yanachujwa. Mitambo tumeiona wenyewe kwa macho yetu sisi wenyewe. Niko na mtaalamu ambaye yeye anahusika na maji Mwanza yote. Nataka kujua Mama amefanya kwa asilimia ngapi kwenye Mwanza nzima? Achana hizi kata 9 kwa sababu Mwanza ina kata nyingi sana. Mama amefanya kwa asilimia ngapi kwa Mwanza nzima?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama nilivyosema ya kwamba katika jiji la Mwanza tunakadiria kuwa na mahitaji ya maji lita milioni 172 kwa siku.
Okay.
Lakini katika vyanzo vyetu hivi viwili vya Kapiri Point pamoja na Butimba tunazalisha lita milioni 138 kwa siku.
Okay.
Kwa hiyo tuna mapungufu kidogo ya kama milioni 40 kwa siku, ambayo hiyo inatusababisha sasa kusambaza maji katika jiji hili la Mwanza kwa wastani wa asilimia 87.
Yeah, lita kama milioni 40. Yeah. 87.
87, bado asilimia 13 ambazo tuko kwenye mchakato wa kuweza kwanza kupanua cha Kapiri Point.
Bado asilimia 13 ambayo yes. Okay.
Eneo unaloliona hapa mbele lote, nia yake ni kupanua hiki chanzo ili kiweze kuweza kuwafikia hao watu wote.
Yeah. Yes. Kuwafikia watu wote. Yeah.
Lakini vile vile tunapanua chanzo, kuna mradi wa kupanua chanzo cha Kapiri Point nacho kiweze kupanuliwa zaidi ili tuweze kuwafikia wananchi kwa asilimia 95 kama ilivyo kwenye ilani, inavyotakiwa kwenye ilani.
95.
Lakini tunafanya haya mambo yote kwa ushirikiano mkubwa na serikali ya mkoa, lakini kwa ushirikiano mkubwa wa Wizara ya Maji na serikali kwa ujumla, kwa sababu haya mafanikio yote uliyoyaona au tuliyoyaona hapa ni mafanikio ya serikali kupitia Wizara ya Maji, lakini vile vile kupitia serikali kuu, ambao kwa kweli tunawashukuru kwa kutoa fedha hizi ambazo zimetumika katika ujenzi wa mitambo hii ambayo inasababisha sasa kuweza kutoa maji kwa asilimia 87 katika jiji hili la Mwanza.
Wako. Yeah, ndugu waandishi, unajua kwa nini nimemuuliza kuhusiana na Mwanza kwa ujumla? Kwa sababu I know kwamba tutaenda kusema Mwanza na mama hana deni kwenye maji, lakini wataibuka watu wengine kutoka kwenye zingine ambazo bado hatujafikisha kwa asilimia 100. Nadhani umesikia asilimia 87 ya wakazi wa Mwanza wanapata maji safi na salama kutoka kwenye vyanzo ambavyo vimetengenezwa hapa Mwanza. Bado asilimia 13, asilimia 13 ambayo na uhakika asilimia 100 wa 2025 tukimpa mama yetu Samia Suluhu Hassan miaka mitano tena ya 2025 2030, kama tunaweza kufanya asilimia 87, asilimia 13 iliyobakia ni kuifuta Mwanza yote, kuhakikisha Mwanza yote inakuwa na maji asilimia 100. Mimi nashukuru sana, mnafanya kazi nzuri na nadhani kwenye hili hatuna deni sisi pia kama waandishi wa habari.
Asante sana.
Tumefika, tumeona kwa macho vyanzo vya maji. Thank you.